Akizungumza na waandishi wa habari leo hii kwenye ukumbi wa CCM wa wilaya, mwenyekiti wa UVCCM wilaya Mufindi ndugu Christian Mahenge amesema utaratibu wa chama katika kumpata mgombea uko wazi, hivyo wananchi na wanachama wanapaswa kuwa na subira, kwani hatua za upatikanaji wa atakayepeperusha bendera kwa ngazi za ubunge na udiwani bado zinaendelea.
Watu waendelee kuzingatia kanuni na miongozo ya chama ambayo imewekwa, lakini kama nilivyosema kwamba watu wawe na subira, yaani wasigeuke kuwa wao ni watabiri au manabii. Vikao bado havijakaa, vikao vitakaa kupitia michakato mizima kuhakikisha kwamba tunapata wagombea ambao ni wazuri, wagombea ambao wataipeperusha bendera ya CCM kwenye nafasi mbalimbali za ubunge na udiwani katika wilaya yetu. Kwa hiyo sisi kama UVCCM tunasema tu kwamba wanachama waendelee kuwa watulivu, wawe watulivu sana, tuepuke migogoro na malumbano yasiyokuwa na hoja, yasiyokuwa na tija kwa kipindi hiki, kwa sababu katika kipindi hiki tunatakiwa kuwa watulivu huku tukisubiri mchakato ya vikao pamoja na chama kuhakikisha kwamba tunapata wagombea ambao ni wazuri. Kwa hiyo lakini niombe tu pia wanachama, kwa sababu tuna mchakato ambao inaendelea huko mbele ya ngazi ya udiwani, niombe tu waendelee kuwa watulivu, lakini pia hata wagombea wanaogombea nafasi za udiwani wawe makini, wawe watulivu, wazingatie miongozo na kanuni ya chama.
Kwa upande wake, katibu wa UVCCM wilaya Mufindi ndugu Hassan Kindamba amesema umoja wa vijana hautegemei kuona mpasuko ndani ya chama hicho kwa sababu ya mtu asiyekubalika na wananchi. Hivyo kama chama kitahakikisha kinawapelekea wananchi mtu wanayemhitaji.
Kuna kura za maoni, lakini kura za maoni zenyewe sio ndio mwisho kwamba tayari chama kimeshapata mgombea. Kwa hiyo vikao vitakwenda kukaa, vitajadili kwa wagombea wote na kuona kwamba nani ambaye anastahiki ili aweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji, tamko la UVCCM linakuja ikiwa ni siku 3 tangu uchaguzi wa kura za maoni za wabunge kufanyika katika wilaya hii na kuwapata wagombea wa nafasi za kwanza, pili na hata tatu, ambapo hata hivyo kwa mujibu wa maelekezo ya chama bado mchakato wa majina hayo wa kumpata mgombea mmoja, na wananchi pamoja na wanachama wanashauriwa kuendelea kudumisha umoja ndani ya chama hicho na si kuleta mmeguko. Shalom Robert, Global News, Mufindi.